Nataka nikuambie, mimi Mungu aliniambia akasema hivi, nimekutuma ukasimame kwa ujasiri, usimame na wenye haki na kweli, na uwapinge moja kwa moja wale wenye dhuluma na uongo. Akasema Chadema ni chama ambacho kinasimama katika haki na kweli, ukakiunge mkono. CCM imekwisha, imekwisha,
Ushindi wa CCM hauna Mungu akipenda. Ili mnalijua? Ushindi wa CCM hamna mpaka Mungu apende. Mungu akijalia. Ushindi wa CCM ni nini? Ni lazima. Ushindi wa CCM ni lazima. Na kushinda ni hata iweje. Kwa hiyo sio Mungu akipenda. Kushinda ni lazima na hakuna Mungu.
imesimama katika uongo na dhuluma, dhuluma na uongo na ujeuri na ukatili. Sisi ameshakata tamaa kwa habari ya kuweza kushinda uchaguzi kwa njia haki na kweli.
Jinsi hivi tunaendaje? Na mimi naomba niwahakikishie, mimi niko very tough. Kama kuna mtu ambaye sio mwoga ni mimi. Wote hapo madiwani mwaka 2020 hayuko diwani aliyepiga kampeni hapa. Wote hapa hayuko diwani aliyepita kupiga kampeni nyumba kwa nyumba hivi na hivi, hakuna. Sasa yale mazingira ya mwaka 2020 sio kwamba yalikuja yenyewe automatically kwa sababu ninyi mlikuwa wagombea bora sana. Ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa na serikali, na serikali ndio iliyofanya kazi ile ya wewe kupita bila kupigwa. Na kuna watu mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori huko na sehemu zingine, na mimi nilihusika kwenye majimbo fulani fulani. Hasa mazingira yale ni serikali ndiyo iliyofanya ile kazi. Diwani huna ujanja wowote kwenye kata yako ya kwamba utashinda bila serikali. Hakuna. Na sio kujidanganya. Ndio maana sisi sasa hivi tumeshafanya kazi kubwa sana ya kuchakata kwenye kata, vijiji, vitongoji vyote, taarifa zile zote tunazo.
Ni kwa sababu wao hawategemei kura zetu. Sasa sawa, ndio tuwe wajanja, hawategemei kura. Sasa wanafanyaje? Wanakwenda kuiba. Kwa hiyo ni wezi. Uchaguzi wa mwaka 2020 mimi ni miongoni mwa watu waliodhurika. Maana yake ni namsindikiza binti yangu, mtoto mdogo msichana miaka 23, 24, akaenda akapata shida sana, lakini watu walimpenda kuliko maelezo.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha,